Haujajua kwa nini Mungu anakuamsha leo. Uharibifu wa maisha, mambo kwenda kombo kombo, anytime itatokea kwako. When a pilot anayeendesha ndege akipoteza network, ikose control, ipoteze control, itoke kwake, ikose control, lakini bado inaenda, iko hewani, anything can happen. Kwa sababu ni ndege inaenda mbio, haijazuiliwa, inaenda mbio, lakini imekosa mtu wa control, imekosa control. So anytime disaster can take place kwa hiyo ndege. If you wake up every day, kama unaamuka uko hai, unapumua, hiyo ni sawasawa na ndege ambayo ilianza mwendo inaenda, because masaa hayatasimama yakikungoja mpaka ugundue kusudi. Hapana, masaa yako ikifika, imefika, haingoji. Umeanza maisha, unaenda, na ndivyo unaenda. Hata wengine wanajuta wangebaki warudi watoto. Laiti ningelikuwa mtoto sasa ningesalitiwa. Kuna mtu saa hii anajuta, anasema laiti ningelijua nikiwa miaka 20 ningefanya hili na lile. Nataka nikwambie ukweli, wewe ambao unanisikiza na wewe ambao unanitazama. Ukiwa kijana uliambiwa, kuna mtu alikupatia mawaidha kama hayo, lakini uliyakataa. Ulionyesha kwamba kuna kitu unajua. Kama vile tu mnaona watoto wenu wa leo, mnawashauri, mnawaambia hivi na hivi, lakini baadaye wanatokea wamefanya hivi na lile. Watakapokuwa katika viwango vile ambavyo uko, wao watafikiria kusema mama yangu aliniambia, baba yangu aliniambia, ili jambo niliambiwa nikiwa na miaka 15, lakini nilikataa, nikajiweka ujuaji wa Gen Z. Najua sana. So many people's life are on disaster because they have no purpose of life. Ni ndege ambayo inaenda haina mtu wa kucontrol, imetoka kwa mikono ya pilot, hana uwezo wa kuidhibiti, lakini ilikuwa speed ya maisha. Masaa 15 peke yake inatakana iwe New York, imetoka Kenya na inaenda direct IPT London. Kuna ndege ya direct hapa, kuna ndege ya direct hapa Marekani, inatoka Nairobi inaenda Marekani. Sasa maisha yako ni moja kwa moja unaenda, lakini hujui ni kwa nini unakimbia, lakini huko mbioni unaenda. Usipogundua mwanangu kwa nini unaishi, ni kama hiyo ndege, wakati wowote iko tayari kuanguka, kucrash kwa maji, Indian Ocean, any place, disaster inaweza tokea. Why? Because your life, you are living without what? A purpose. So many people's life imecrash. Maisha yenu mengi imefanya nini? Imeharibiwa. Your purpose in life is useless again. You don't grab it, you don't have it, you don't see it. Kwa nini? Maisha yenu imeisha haribiwa. Kuna wengi hapa naongea nanyi hamna kusudi la kuishi. Wengine wanafikiria vile watajinyonga, wengine wanafikiria vile watatoroka ndoa, wengine wanafikiria vile watatoka hapo waende watafute maisha mahali pengine. Lakini nataka kukuambia kuna tumaini na kuna matumaini katika ibada hii ya leo. Usikate tamaa, maana yuko mwenye kutia uponyaji kwa moyo, yuko mwenye kukusanya vipande ambavyo vimevunjika vunjika. Watu ambao wamekata tamaa katika maisha, watu ambao wanasema sitaolewa tena, maana mali nilikuwa kwa ndoa niliona jehanamu. Nataka niwatie moyo, niwaambie kuna wengine wako kwa ndoa ambayo wanasherehekea kama ni mbinguni. Usikate tamaa, yako matumaini. Usikate tamaa, yako matumaini. Somebody, yako matumaini mwanangu. Maandiko inasema kuna matumaini ya mti ya kwamba ukikatwa utamea tena, ukikatwa utamea tena. Kubali umee mwanangu, kubali umee, kubali umee. Somebody shout ya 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 ya. Kuna matumaini. Neno hili linakuja leo kwa sababu jana kuna mtu ambaye alikuwa kwa hali ya moyo mzito, haukujua utafanya nini, lakini Mungu anasema niko tayari, mimi ni yule jana na hata milele. Wengi walikata tamaa, lakini walipomwendea aliwaponya mioyo, aliponya nyumba zao, aliponya kazi zao, alirejesha watu ambao walikuwa wamekataliwa, leo wanakubalika. Watu ambao walikuwa mbali.
Leo amewaleta karibu kwa sababu ya ile tumaini ambalo ninaongea habari zake leo. Kusudi la kuishi. Wengine mnauliza kwa nini ninaishi? Sioni umuhimu wa kuishi tena. Kwa nini niko kwa hii nyumba? Sioni dhamana yake. Maisha imekuwa mzigo. When life is not lived with a purpose, it becomes a burden. When life is not lived or realized the reason for your life, life can crash anytime. When life is not lived with a purpose, life can end up as a regret. But there is hope. Somebody shout amen. There is hope. There is hope. The Bible says, Christ in you, the hope of glory. Katalabaribosha. Push your belly like this and say, Christ in me. Fanya hivi kwa mkono wako, sema Christ, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Yeah. Jirani yako hatakuwa tumaini lako. Bosi wako hawezi kuwa tumaini. Pastor wako si tumaini lako. Lakini Christ in you, Kristo ndani yako. Kumbuka ni Kristo ndani, sio Kristo nje. Sio Kristo kanisani, ni Kristo ndani. Christ in me, the hope of glory. That shows you, men and women of God, with or without whatever, Christ, if it's in you, there is a place. Kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. So long as uko na Kristo, yawezekana kama umechanganyikiwa, lakini nakwambia ndani ya Kristo kuna tumaini, kwa sababu kuna mahali ambapo unaenda. Kuna mahali unaenda. Msikate tamaa. Life has so many challenges. Iko na matatizo mengi wanangu, mnapitia mambo, lakini mshike, katalia ndani ya hiyo imani, kwa sababu kuna mahali baadaye utatokea. Kuna mahali baadaye utatokea. Hata kama ulimezwa na maadui wako wakakumeza, uko katika tumbo zako, maandiko yanasema watakutapika wenyewe. Watakutapika. They will vomit you. Wachawi wenu waliowachukua majina yenu wakaweka katika machupa, wakachimbia chini, wakakalia, wakamwagia maji, wakanena ya kwamba huyu hatainuka. Leo kwa hili neno nakwambia mwanangu, uinuliwe tena, nafasi ipatikane, hizo chupa ziharibiwe, ziharibiwe, ziharibiwe. Kuna matumaini. Hata mtu kukaa ndani ya Kristo miaka 5, miaka 7, miaka 10, lakini hauoni umuhimu wa kuokoka, haujawahi kuona mabadiliko, ni kwa sababu kuna mahali mtu alikuficha kitu, alificha siri. Kuna watu wako ndani ya Mungu lakini wamerogwa kiasi ya kwamba hawawezi faidika. Hata ukiweka faida katika mikono yao hawaioni kama faida, wanaona kama ni mzigo na ni matatizo. Lakini Mungu akuondolee hiyo mizigo ya leo, na Mungu akupatie kibali na neema itakayokutetea. Somebody shout hallelujah. Mungu akuondolee. Tell your neighbor, may the Lord take away your sorrow. Look at somebody and tell somebody, may the Lord take away your sorrow. May the Lord wipe your sorrow away from your tears, from your eyes, away from your marriage. Tears in your marriage, let it be wiped away. Tears in your business, be wiped away. Tears in your personal life, be taken away, somebody. There is a reason to live. There is a purpose for life. Kuna kusudi la kuishi. Na utasema ninayo sababu. Nimepata sababu ya kumwambia Bwana asante. Nimepata sababu. Maisha haitakuwa mzigo kwako. Sababu utagundua kusudi la kuishi. Utagundua kwa nini Mungu anakuamsha na kuamsha. Nakupa kibali na nafasi. Mnaonisikia leo, Hakuna mtu alijaliwa na majini na mapepo na mashetani hata na wachawi kuamka leo. Umepewa nafasi ya kuamka leo na Mungu aliye na uwezo. Na kuna pepo ambaye limekujalia wewe kuamka. Hivi jinsi nilivyo ni Mungu amefanya. I said the way I am, the doing of God himself. Niko vile nilivyo kwa sababu hivyo ndivyo amefanya. Shout hallelujah. Ni Mungu amefanya. Naweza kuwa mapua yangu haikupendezi, lakini niliumbwa hivyo kwa kumtukuza Mungu. Labda midomo yangu ni mizito kwa kinywa changu, lakini usijali. Hivyo ndivyo ninavyomtukuza Bwana. Hakuna mwanadamu aliyejiumba mwenyewe. Hakuna mwanadamu aliyejiwekea miguu. Ni Mungu amefanya. Ni Mungu amefanya. Miguu yangu ni mizito, ni Mungu amefanya. Ni miembamba kama mti wa mwogo, ni Mungu amefanya. Watu wasikusema, kale ka miguu miembamba. Wewe unaweza umba mguu. Ukiwa na miguu membamba, kembamba kama kibirite. Ukiwa na mizito anasema ni mizito kama mwenye ako na chindumbiri. How many of you know chindumbiri? Luhya wanasema chindumbiri. Swahili wanasemaje? Ndovu. Ukiwa maskini wanakusengenya. Ukiwa tajiri wanakusengenya. Ukiwa mweupe wanakusema. Ukikaa mweusi kama makaa wanakusema. Ukishindwa wanakusema, ukifaulu wanakusema. Ni wale wale. Una madeni wanakusema, huna madeni wewe ni Freemason. Lakini unajua hata siku hizi Freemason wana madeni. Wana madeni, hata serikali inawadai. County ya government ya Nairobi ilikuwa inawadai juzi tu. Wana madeni pia. Freemason. Ukiwa na pesa watu wanasema huyu aliingia Illuminati. Kwa sababu watu wanaamini ya kwamba Mungu wao hawezi kuwapa pesa. Ukiendesha gari nzuri huyo ni Illuminati. Ukijenga nyumba ya kifahari uishi ndani kwa miaka ambayo Mungu amekupa, huyo ni Illuminati. Hivyo ndivyo Wakristo wengi wamefanywa macho. Na hao Wakristo si wale wa rohoni. Wa rohoni hawezi sema hivyo. Hawa ni wale Wakristo wa kidini. Wale wenye kuimba nyimbo kama hizi. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Hawataki heshima duniani. Wanaamini kwamba wakiteseka na kutabika ndio watamuona Mungu. Shetani ashindwe. Shetani afanye nini? Unajua, when you are born again, you realize God's purpose. Unagundua kusudi la Mungu la wewe kuishi. Nilikuwa sina matumaini, lakini ndani ya Kristo nimepata matumaini. Nilikuwa sina mwelekeo, lakini nikimpokea Yesu napata mwelekeo. Sikuwa na la kusema, lakini nilipopata Yesu maneno yaliingia kinywani mwangu cha kujibu maadui zangu.